Juzi nimekuambia kuna msanii na mwanamuziki. Rayvanny ni msanii, hawezi kukaa trending. Wanamuziki ndio wanakaa pale juu. Pimbi kampata mchawi wake, Harmonize. Anasema anawaloga. Kweli? Harmonize naye hapa aache kufanya shughuli zake huko, apeleke muziki mbele. Amloge Rayvanny. Rayvanny kashajiloga mwenyewe long time ago. Kwa nini umloge tena? Kwa hiyo sasa hivi Rayvanny anatakiwa atulie, sawa? Wale mtoto na Faima. Wale mtoto na Faima. Forever ni taarabu, muimbie mkeo. Special for you kwa mkeo. Akategemea itapita kama special for you single again kwa Kajala. Kamshauri Pimbi akae na msanii wake, atoe ngoma za kuvibe vibe. Unajua zile? Yeye hata ukikaa unafanya hivi.
Ukaribu wako wewe na mwanamuziki Rayvanny ukoje?
Sina ukaribu na Rayvanny.
Lakini namba yake unayo.
Nafuatilia tu kazi zake. Na sasa oya.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.
Bwana, mwanamuziki Rayvanny amefurukuta, lakini Rayvanny ameshindwa kumtoa Harmonize kwenye namba 1 on trending, kitu ambacho kimeshangaza mashabiki na wadau mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava Tanzania. Je, ngoma ya Rayvanny haina power ndio maana ameshindwa kumtoa Harmonize ama ni aje? Nikaona nimtafute meneja Dingano Akonde, anazungumziaje Rayvanny kushindwa kumtoa Harmonize kwenye namba 1 on trending? Bwana meneja Dingano, habari ya saizi?
Kama kawaida mwanangu.
Shwari.
Yeah.
Tumeona Rayvanny ameshindwa kumtoa Harmonize kwenye namba 1 on trending.
Juzi nimekuambia kuna msanii na mwanamuziki. Rayvanny ni msanii, hawezi kukaa trending. Wanamuziki ndio wanakaa pale juu. Rayvanny ni msanii. Mbele ya Makonde, single again. Hata umweke Paula na Kajala huwezi kwenda kokote.
Ametoa ngoma mbele ya
Ametoa ngoma mbele ya single again. Na Pimbi nilishamshauri usimwambie huyu bwana atoe ngoma kwa hichi kipindi. Hii ngoma ni kubwa. Msije mkamtafuta mchawi hapa. Mchawi amempata. Harmonize mchawi na waloga. Nilishawashauri hii ngoma upana wake, ukubwa wake, mtu yoyote atakayetoa ngoma sasa hivi atamtafuta mchawi yuko wapi? Pimbi kampata mchawi wake, Harmonize. Anasema anawaloga. Kweli? Harmonize naye hapa aache kufanya shughuli zake huko, apeleke muziki mbele, amloge Rayvanny. Rayvanny kashajiloga mwenyewe long time ago. Kwa nini umloge tena? Mwenyewe kashajiloga. Chui au bundi akitoa nyimbo hapa sasa hivi asitegemee kama atapata mafansi kama wale wa mwanzo. Wale wa mwanzo walikuwa na mix wa Wasafi na wa Alikiba na wa kwake yeye. Sasa hivi sana sema amejitoa. Sasa anabaki na mashabiki wake wa next level wale. Next level ina mashabiki. Tusiongopeane.
Sasa hivi anabaki na mashabiki zake wa next level.
Anabaki na mashabiki zake wa next level na kina Pimbi.
Mashabiki wa Pimbi.
Yes. Sio mashabiki kindakindaki. Kwa hiyo sasa hivi Rayvanny anatakiwa atulie, sawa? Wale mtoto na Faima. Au la, kuna kile kichupa singemtia Faima. Yaani bora angefurukuta akamtia hata Paula, kichupa kingeenda.
Sasa Paula sasa shafanya naye ngoma mwaka jana.
Unaona ilivyolienda? Ngoma la Rayvanny na Paula, unaona ngoma ilivyokaenda ile?
Ile na Paula ile.
Ilienda kweli kweli. Na ilishika ubaridi. Umu.
Kamweka Faima ndani.
Unajua mnyonge mnyongeni. Lakini haki yake mpeni. Paula alikuwa anampa kiki kubwa Rayvanny.
We. Kwa hiyo Paula alikuwa anampeleka mjini Rayvanny.
Umeona ameenda kwa Mario. Mario anamuonea huruma sana. Sasa hilo ni hela yenyewe hana. Nyumba yenyewe kapangiwa na management. Ameenda kumchukua yule kikuku kishingo, atampeleka wapi? Kwa sababu Rayvanny ni msanii mzuri tu, ni msanii ambaye Akasema yani sijui kitu gani sijui Rayvanny.
Rayvanny.
Yani unajua amekanyaga, yani ameluka jivu kaukimbilia moto. Chukua hiyo blow. Ukiacha hata wewe Tulizana basi kidogo, tulize akili. Hamuoni Makonde kaachana mwanamke ambaye anampenda mpaka kesho, lakini iko tuli kama mwagiwa maji mtungini hivi. Umeelewa sijui? Lazima utafakari kidogo, nimekosea wapi, nimeharibu wapi, nimefeli wapi. Unajua mapenzi sio kukimbilia kimbilia tu. Ukijua ukishapigwa na kitu kizito, sawa bana, jitibu kwanza kile kitu kizito ulichopigwa kile mpaka kisha ikae sawa. Sasa ndugu yangu baada ya kuimba nyimbo ameenda kuimba taarabu, kumwimbia mwanamke. Alafu nategemea mtoe Makonde na Single Again, nyimbo ile changamka muda wote. Watu kwa club wanacheza. Watu wanapigana wanacheza. Watu kwa mazoezi wanacheza.
Forever.
Forever ni taarabu, muimbie mkeo. Special for you kwa mkeo. Akategemea itapita kama special for you single again kwa Kajala. Harmonize alibahatika. Yeye limebuma.
Lakini kashika namba 2 on trending.
Kwani tunachohoji hapa ni nini? Sikushika namba 1.
Yeah.
Tunachohoji hapa ni kula futari na daku. Umeelewa sijui? Sio kula asubuhi, mchana, jioni. Huyu anakula asubuhi, mchana, jioni. Futari na daku zinaliwa usiku sana. Umeelewa sijui? Ndio tunachokiongea hapa. Kwa hiyo ninachomshauri Rayvanny arudi jikoni, atoe ngoma.
Ndio kaachia yuko na bebi wake.
Ipi sasa ngoma ishabuma?
Sio wivu umekuja bwana meneja.
Haya, okay, nikuuliza wewe, ngoma imeshika namba 1 tena?
Yuko namba 2.
Iko namba 2. Sasa mimi wivu wangu uko wapi? Wewe unaniuliza kwa nini huyu bwana hajakaa kwenye baridi, kwenye barafu, kwenye freezer, sio friji, kwenye freezer. Si ndio?
Kwa hiyo jamaa pale yupo kwenye friji.
Eh, ipo kwenye friji, ipo kwenye freezer.
Kwenye freezer ni pale namba 1 pale.
Freezer iko Makonde. Na panya wake pale juu. Amewachia kwenye freezer na anajitafunia tu. Au sio bwana? Namba 2 yuko Mbena kutoka Mbeya City. Au sio bwana? Anakula viazi vyake na yeye. Mbeya si wanaongoza kwa kulima viazi mbatata vile viazi vya kula vya futari na vya. Kwa hiyo kila mmoja anapambana hali yake. Huyu anapambana panya wake, huyu anapambana viazi vyake. Inshallah kila mmoja anapambana hali yake. Safi kabisa. Lakini Rayvanny anatakiwa arudi jikoni, atoe ngoma ambazo hatutaki kumdisi mtu. Hatutaki kumuelezea mtu. Sawa bana? Imba nyimbo Rayvanny zilizochachuka, ndio nyimbo tunazozitaka sasa hivi. Nyimbo zilizochachuka. Narudia tena Rayvanny, imba nyimbo zilizochachuka chachuka.
Sio hiyo forever.
Rayvanny, imba nyimbo ambazo zipo kama mtindi ambao umeshaozaoza, umeshachuka chachuka. Umenyelewa sijui? Hizi ngoma za kupoa hizi. Toa kwanza nyimbo ambayo inashika trending namba 1 za kuchachuka, ndio natoa ngoma za kupoa. Sijui unanielewa ninachokizungumza hapa? Kamshauri Pimbi akae na msanii wake, atoe ngoma za kuvibe vibe. Unajua zile? Hata ukikaa unafanya hivi.
Kwa hiyo Rayvanny asingemweka Faima humu ndani, ngoma ingeenda viral hii.
Na unamweka vipi mke mwenza kwenye video akimchukua wanaume na kuaje? Angemweka Paula.
Walisema tumeachana.
Kindambusi kipaula angemweka mule safi.
Anasema kwamba walisema tumeachana.
Na waliachana kweli, zinguana kweli. Yeah. Kuachana kurudiana ni vitu vya kawaida.
Kuna wengine ambao wanasema kwamba Rayvanny ameamua kumweka huyu mama ili anogeshe ngoma ama ngoma iende mbali zaidi. Hii imekaaje?
Yeah, of course, na ngoma imeenda mpaka imefika namba 2, sio mchezo.
Kwa sababu ya Faima.
Yeah. Kwani uongo?
Kwa hiyo asingekaa.
Mafans wako sahihi. Kwani mafans sometimes wako kama dingano, wako fact kabisa.
Kwa hiyo Faima asingekaa humu ndani.
Hata namba 3 asingefika.
We.
Nakwambia hiyo.
Kwa hiyo ngoma kama kaimba Faima au?
Hadi ngoma single again kama mimba Kajala. Yeah.
Okay.
Lazima tuongee ukweli. Harmonize single again ameimba si baada ya kutendwa? Au? Tatizo lenu mkimwona Dingano anaongea ukweli mnamuona kama labda Taila.
Wewe unakuona Taira Dingano.
Ukweli ni kwamba Harmonize asingesubutu kupiga ngoma single again kama Kajala asingemtenda. Sawa? Na Rayvanny asingeimba Forever kama asingetendwa na nani? Na Faima. Penzi limerudi akamwimbia nyimbo. Huyu penzi amevunja, kaimba nyimbo. Kwa hiyo hao tunafuatana.
We.
Huyu penzi kavunja ngoma. Mungu na maskini imepita na ngoma hadi Ulaya. Huyu amerudiana Forever. Mungu na maskini ngoma iko Tandale tu.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo Rayvanny na Harmonize kama wanaigana igana hivi ama wako kwenye njia moja?
Hao wameachana au wamerudiana. Kwa hiyo vitu vitu tofauti, sio njia moja babu.
Okay. Lakini kama wanaigana hawa.
Anayemwiga mwenzake nani?
Yule kamuondoa mke wake, huyu kamrudisha.
Nani anamwiga mwenzake?
Hebu hapo nipe jibu.
Kwa ile Rayvanny salimwacha Paula.
Akamrudisha Faima.
Harmonize alipokamchukua Kajala, Rayvanny sasa akajulisha kwa Paula.
Yaani wote kama wanacheza cheza hapo.
Harmonize kamwacha nani? Kajala.
Rayvanny kamrudia.
Faima. Huyo alioachwa single again. Ngoma imepenya.
Wanapindua pindua meza hapa hapa.
Huyu aliorudiana forever. Amshukuru Faima kidogo. Ngoma imepita namba 2.
Huyu
Tofauti na hapo ngoma isingepita kwa sababu ni ngoma ambayo amemwimbia mtu.
amemwimbia mpendaye.
Ya mwenzake huyu ngoma imepita kwa sababu ngoma imechangamka. Ndio maana imepita.
Okay.
Alimwimbia mpendaye ambao wametendana.
Anasema kwamba hii ngoma ametumia milioni 70 Rayvanny.
Nani? Inawezekana.
Anasema kila location ni milioni 10 10.
Inawezekana, mimi siwezi kushangaa.
Video hii milioni 70 imetumika.
Narudia tena mimi Dingano, inawezekana kwa sababu Rayvanny milioni 70 ni kitu cha kawaida kwake.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo video hii ni milioni 70.
Yaani akisema milioni 70, akisema milioni 100, akisema 50, I don't care. Chupa kali. Mandhari mazuri. Acha tuongee ukweli. Kwa hiyo kama amesema ametumia 70, 60, 80, kwangu mimi all right. Chupa kali. Ila ngoma imepoa.
Unampa pointi 3 kwenye kichupa hapo.
Na kwenye kichupa mimi nimempa pointi 3. Hata akitumia milioni 200, milioni 100. Mimi msanii akiniambia nimetumia milioni 50, 70, 60, nikiangalia chupa na quality wake. Haya, ile chupa ya Rayvanny ila kichupa kitamu.
Kichupa kitamu.
Ukiangalia kinaita.
Lakini kwenda mbali ndo.
Ndo tatizo.
Okay.
Yaani kwa nafasi yake ngoma tamu.
Labda Rayvanny afanye nini sasa kwenye ngoma zake zijazo? Afanye nini ili ngoma angalau ziende tofauti na hii ya Forever?
Akutane na Makonde na ongeza ubunifu.
Rayvanny akutane na Harmonize?
Rayvanny akutane na Rajabu amuongezee ubunifu.
Kwa hiyo wakutane.
Yeah, kwani sasa hivi wana chat si marafiki sasa hivi?
Kwa hiyo sasa hivi Rayvanny na Harmonize wanachat.
Yeah, sema wewe umemfollow mwenzake na umemfollow back mwenzake, maana yake peace and love. Ugomvi umeisha, sio? Mambo vipi poa? Fresh fresh, uko wapi? Niko Mbeya, wewe uko wapi? Chitoholi. Fresh.
Lakini kwenye muziki wanazidiana.
Muziki si kazi bana. Muziki ni kazi bana. Kuna kazi haina kuoneana huruma babu. Kuna mambo ya hela, kuna mambo ya kazi. Wewe fanya mambo yako, nifanye mambo yangu. Yeye tukaa mezani tunaambia chazi. Fresh.
Sasa ukaribu wako wewe na mwanamuziki Rayvanny ukoje?
Sina ukaribu na Rayvanny.
Lakini namba yake unayo.
Nafuatilia tu kazi zake. Ni sasa oya.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTVTanzania